We are the children of God, the creator of everything. We are the people of God, the Savior of all. We are the children of God, the creator of everything. We are the people of God, the Savior of all. We are the children of God, the creator of everything. We are the people of God, the Savior of all. Here we join together, oh yeah, to celebrate the goodness of God, to celebrate the unity in God.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ni siku ya Ijumaa tunapokwenda kuhitimisha mfululizo wa kanuni za maisha ya ushindi ambazo tumejifunza tangu wiki iliyopita na wiki hii, ili Mungu aweze kutustawisha katika wito mkuu aliotuitia wa kumiliki na kutawala nchi. Nataka nikukumbushe tu, kumiliki na kutawala nchi haikuwa ombi, haikuwa ushauri, haikuwa pendekezo. Kumiliki na kutawala nchi was not a suggestion, was not an opinion, was not an advice. It was a command. Ilikuwa ni agizo. Kwa hiyo mimi na wewe tutadaiwa tusipojua namna ya kumiliki na kutawala nchi vizuri. Na tuliangalia sababu kubwa tatu. Ziko saba, lakini nilikutajia tatu main ones, kukwambia kwamba kutawala nchi specifically kuko connected na ibada, na kutawala nchi specifically kuko connected na injili, kuwaleta wengine ibadani, na kutawala nchi kuko specifically na maandalizi ya bibi harusi wa Yesu kwa ajili ya ibada ya milele. Kwa hiyo kuna direct link kati ya uchumi na maisha yako ya kiroho. Unahitaji kujua uchumi na ibada ni kurwa na doto, havigombani. Ni matairi mawili ya pikipiki moja, matairi mawili ya baiskeli moja. Kwa hiyo ukiwa kuhani mzuri utakuwa mfalme mzuri, na ukiwa mfalme mzuri utakuwa kuhani mzuri. Ukimiliki nchi vizuri utaabudu vizuri, utamtumikia Mungu vizuri, na ukimtumikia Mungu vizuri atakustawisha ili uzidi kumtumikia vizuri. Kwa hiyo atakumwagilia, atakupalilia, atakupulizia dawa, atakujengea wigo, atakuongezea rutuba ili uzidi kuzaa matunda ya ibada na sapoti nzuri ya kazi ya Injili. Sawa, Mungu akubariki sana kwa kuwepo tena leo. Tumalizie pointi ya 12 katika kanuni zinazomwezesha mtu wa Mungu kumiliki na kustawi ili aweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Kanuni ya 12 na ya mwisho ina A na B na C. 12A, 12B na 12C. 12A ni fanya ufuatiliaji. Monitor yourself. Jifuatilie. Tunza rekodi za namna unavyopata, namna unavyotumia, halafu fanya ulinganifu na mpango. Kumbuka tulisema ili uweze kufikia maono yako, tengeneza mpango wa utekelezaji unaotokana na uzoefu, unaotokana na maarifa, unaotokana na taarifa. Maarifa, taarifa na uzoefu, experience, vinakusaidia kutengeneza mpango wa utekelezaji. Sasa unavyoendelea na utekelezaji wa maono yako, hebu double check rekodi ya mpango inasemaje na rekodi halisi inasemaje, ili tuweze kujua kama tunaenda vizuri au tunaenda vibaya. Numbers speak. Numbers do speak. Tarakimu huwa zinaongea. Kwa hiyo you need to keep record. Keep record of every item. Keep record of every expenditure. Keep record of every income. Keep record of datas. Keep record. Tunza rekodi ya unachopata, tunza rekodi ya unavyotumia, tunza rekodi ya maendeleo yako, halafu fanye ulinganifu. Daily, daily, jicheck unavyoendelea. Si watoto wa Mungu wengi wana nidhamu ya kutunza rekodi. Yohana sura ya 10, Yesu anasema mimi nawajua kondoo zangu kwa majina. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10. Unaona? Na Biblia inasema anapowarudisha kondoo zizini, akigundua mmoja hayupo, anawaacha 99, anamfuata yule mmoja. Swali, Alijuaje mmoja hayupo? Ni kwa sababu alikuwa na rekodi, alikuwa na takwimu. Na alipokuwa anawahesabu mlangoni wakiwa wanaingia, akagundua hawajatimia kulingana na rekodi yake. Kama Yesu anatunza rekodi ya kondoo, kama Yesu anatunza rekodi ya hesabu za nywele za vichwa vyetu, Yesu anatunza rekodi ya hesabu za nywele za vichwa vyetu. Hakuna unywele unang'oka kwenye mwili wako bila Yesu kujua unywele mmoja umeng'oka. Hakuna ndege mmoja anadondoka bila Yesu kujua kuna ndege mmoja kafa. Hiyo ni Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kuanzia 26 mpaka 33. Na Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kwa hiyo you need to keep record. Mungu anatuonyesha kwamba sisi ni mawakili wa mali zake. Hiyo waraka wa Korinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 1 hadi 2 anasema mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi tu mawakili wa siri za Mungu, na kinachohitajika hapo ni aonekane wakili, aonekane kuwa mwaminifu. Sawa, kwa hiyo Mungu akusaidie uweze na wewe kujua hii ni kanuni muhimu sana. Yakobo anamwambia mjomba kwenye Mwanzo sura ya 30, tangu nimekuja vichache vimeongezeka. Alijuaje vichache vimeongezeka? Ni kwa sababu alipokabidhiwa mradi alihesabu na akajua sasa vimeongezeka, kila mwezi anacheki. Tangu nimekuja waliokuwa wanaharibu mimba wameacha kuharibu mimba. Alijuaje wameacha? Ina maana aliambiwa kabisa huyu na yule na yule na yule wanaharibu mimba, na akaanza kuwafuatilia na akagundua sasa wanazaa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kanuni hizi ziko kwenye Biblia yako. Sisi tunajifunza vyuoni mambo ya economics and accounts na business, lakini hata kwenye Bible viko so open, you just need the grace of a teacher kuvielewa. Tunza rekodi, fanya ufuatiliaji ili uweze kujua maendeleo yako. Ukifika hospitali, the first thing they want to know is your age. Cha kwanza wanachotaka kujua ni namba ya umri wako, baadaye namba ya joto lako, baadaye namba ya uzito wako, baadaye namba ya presha yako na mapigo ya moyo, kiwango cha oxygen. Numbers, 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 numbers zinaonyesha unaendeleaje. Ukiwa unaendesha gari pale mbele kuna dashboard na ina numbers zinakwambia temperature ikoje, mafuta yakoje, speed ikoje, mzunguko wa engine ukoje. You need numbers and you need to know how to read the numbers. Lazima ujue namna ya kusoma tarakimu, kwa sababu tarakimu zinaongea. Sasa usipotunza rekodi hautaweza kujua maendeleo yako ni mazuri au ni mabaya. Tuendelee kuomba tujue tunarekebisha wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo hebu kuanzia leo anza kutunza rekodi. Kuanzia leo anza kutunza rekodi. Mimi unavyoniona hivi, ukiniuliza huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 6. Ukiniuliza mwaka jana mwezi wa 6 ulitumia shilingi ngapi kwenye mambo ya shule za watoto, nitakujibu leo. Daftari, soksi, nauli na kadhalika. Nitakwambia leo. Ukiniuliza kuhusu mwaka juzi mwezi wa 9 ulitumia kiasi gani kwenye mambo ya simu, communication, mambo ya decoder ya television, mambo ya vocha na kadhalika, I will answer you today kwa sababu I keep record. Ukiniuliza miaka 5 nyuma ulitumia shilingi ngapi mwezi wa 3 kwenye mambo ya nyumbani nyumbani, kama ni gesi, kama ni maji, kama ni mchele, mafuta, chumvi, leo hii mimi nakujibu, leo nakujibu. Ukiniuliza miaka 6 iliyopita mwezi wa 12 ulitumia shilingi ngapi kwenye mambo ya gari, kama ni pancha, kama ni faini ya polisi, kama ni mafuta, kama ni service maintenance, leo hii ninakujibu kwa sababu nimekuwa nikitunza rekodi za mwenendo wangu, na tangu nimeanza kufanya hivyo Mungu ameniongeza na kunibariki. Tunza rekodi. 12B, fanya tathmini. 12B, fanya tathmini, fanya ulinganifu. Fanya ulinganifu. Luka sura 13, Luka 13 mstari wa 6 na kuendelea, anasema kuhusu Tajiri aliyetembelea shamba lake na kuuliza wafanyakazi, mbona sijawahi kupata matunda ya mti huu? Huu ni mwaka wangapi? Wakasema ni mwaka wa 3. Mnamwagilia? Ndiyo. Mnatia mbolea? Ndiyo. Mnapuliza dawa? Ndiyo. Huu mti umewahi kuzaa? Haujazaa. Akasema ondoa. Hiyo inaitwa tathmini. Usijisikie vizuri tu kuwa na vitu ambavyo havina manufaa na havibebi, havileti faida kwako. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini. Tathmini ambayo ni evaluation ni ulinganifu wa maendeleo yako na ule mpango periodically. Monitoring ni day to day, ufuatiliaji ni kila siku, lakini tathmini ni periodic, labda kwa mwezi, kwa kipindi fulani, au kwa miezi 3 unajicheck, au kwa miezi 6 unajicheck, au kwa kila mwaka unajicheck kama unaendelea vizuri. Mwanzo sura ya kwanza Biblia inasema Mungu aligawa mpango wa muda mrefu wa kuumba dunia kwenye mipango midogo midogo ya muda mfupi, short term plans kwenye long term plan. Na kila short term plan iliyokuwa ya siku moja moja aligeuka na kujisahihisha juu ya uumbaji. Akaumba nuru, jioni akageuka akaitazama akasema ni njema, akazima taa. The next day akawasha taa akaendelea na kuumba nchi. Kufika jioni akageuka akaicheki akasema mabara yote 7 ni mema, akazima taa. Asubuhi pamekucha akaanza kuumba mimea, miti, mboga mboga mpaka jioni akageuka akafanya tathmini akajisahihisha akasema vyote ni vyema. Ndivyo alivyoumba nyota na sayari, ndivyo alivyoumba wanyama, ndivyo alivyoumba ndege na samaki, ndivyo alivyoumba binadamu. Kwa hiyo Mungu baba yako ni Mungu wa tathmini, na wewe fanya tathmini uweze kujua maendeleo yako. Pointi ya 12c, inapobidi sasa rekebisha mpango. Pointi ya 12c, rekebisha mpango. Mungu baba yako mwenyewe ni Mungu anayerekebisha mpango. That is to say, mpango lazima uwe na alternatives, uwe na A na B na C na D, na ziko herufi 26. Kwa hiyo unaweza ukaweka alternative nyingi as you can. Plan A, plan B, plan C. Plan A ikifeli, nitafanya plan B. Nikifanya plan B kagoma, nitaenda plan C. Mtu mwenye uwezo huo ni mtu mwenye uzoefu na maarifa na taarifa. Nilikwambia vitu vitatu vinavyokusaidia kufanya mpango mzuri. Unahitaji maarifa, unahitaji taarifa, unahitaji uzoefu. Kwa hiyo utakapomaliza mpango wa utekelezaji lazima utengeneze mpango wa pili. Kwa hiyo kama una uzoefu kwamba hii Kigoma unaweza ukageuza ukafanya kwa staili hii. Kama huna hiyo, basi bado hujawa tayari kutekeleza mpango wako mwenyewe. Haijalishi mradi wako ni mzuri kiasi gani, lazima uwe na plan B, kwa sababu kuna unforeseen events. Kwenye mambo ya planning na economics tunajifunza unforeseen events. Kuna issues hatuzioni zinatokea. Kwa mfano kwenye Mwanzo 31, Yakobo anamwambia mjomba Labani, ulinidai chochote kilichoibiwa mchana, ulinidai chochote kilichoibiwa usiku, na nilikulipa. Nani anataka wizi utokee? Hakuna mtu. Lakini lazima uwe na plan kwamba either una insurance, kama hujakatia insurance biashara yako na mradi wako, basi uwe na saving, uwe na akiba, ili njia moja ikigonga mwamba usije ukala mtaji, uweze kuendelea. Basi ni lazima uwe na mpango wa pili. Kwa hiyo Yakobo anamwambia mjomba wake, nilikulipa, yalitokea ambayo hatukuyatarajia na nilikulipa. Halafu anamwambia hata yule aliyelaluliwa na mnyama pori, kama simba aliingia kwenye kundi akachukua mwanambuzi, kama chui aliingia kwenye kundi akachukua kondoo, sikukulalamikia kwa kukuletea ngozi ya kondoo kwamba huyu bwana ameliwa. Nilichukua mimi mwenyewe kwenye kundi langu nikapachika kwenye kundi lako. That is plan B. Kwa sababu hivyo vitu kwenye barabara ya maendeleo vinatokea. Kwa hiyo unahitaji kuwa na alternatives. Hata Musa maandiko yanasema alifia jangwani. Joshua sura ya kwanza.
Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Mungu anamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hiyo ni wewe sasa unahitaji kubeba hawa watu uwarithishe nchi yao. Mungu hakupanga Musa afie jangwani. It is what it is, imetokea. Kafia jangwani. What do you do? Amekengeuka, amekosea, ameharibu. What do you do? Unafanyaje? Lakini Biblia inaonyesha wazi Mungu alikuwa anamwandaa Joshua kwa namna fulani kwa kumweka karibu na Musa. Kutoka sura 24, Musa anaambiwa achukue wazee 70 kutoka kwenye chini ya mlima awapandishe katikati ya mlima, na Mungu ataweka roho yake Musa juu ya hao wazee wamsaidie kuongoza taifa. Kati ya wazee waliopanda mlimani, Joshua ambaye ni kijana alijichomeka. Kuna burden, kuna burden, kuna passion. Kuna passion ilikuwa ndani ya Joshua unexplainable. Vijana wenzake wote walikuwa wanacheza volleyball, football, basketball. Joshua alikuwa hana kiu na football, hana kiu na basketball, hana kiu na computer games. Alikuwa anapenda kuambatana na Musa. Wakati wazee 70 wale wanatelemka mlimani, Mungu amemshikilia Musa siku 40 kule juu, wakasema labda Musa kafa, labda Musa kaondoka. Watelemke kuwaambia watu hatujui yaliyompata Musa. Joshua aligoma kutelemka. Musa anafungua pazia ya wingu 40 days later, siku 40 baadaye anamkuta Joshua on the same spot. Kulikuwa na passion, kulikuwa na burden ndani ya Joshua unexplainable. Kumbe anaandaliwa. Kutoka 33 pia, Kutoka 33, Musa anaingia hekaluni kwenye hema ya kukutania, Joshua yuko nyuma yake. Vijana wenzake wanacheza volleyball na basketball, wanaangalia TV. Joshua hana kiu na vijana wenzake, anapenda kuambatana na Moses kwa sababu ndani yake Mungu alikuwa ana prepare the next president, the next king. Musa ana mess up, ananyimwa kuingia Kanaani. Joshua ana take over as plan B. Joshua ana take over as plan B. Kwa hiyo whatever you are doing, my friend, lazima uwe na plan A, plan B, plan C, plan D, plan E, plan F, na nimekwambia alphabet ziko 26. Kwa hiyo tengeneza alternatives as much as you can kulingana na uzoefu wako, kulingana na taarifa ulizonazo, kulingana na maarifa ulionayo. Hiyo ni point ya 12C. Ninaamini umepata mambo ya kukusaidia sana, na mimi nimefurahi kutumiwa na Mungu kudisseminate taarifa hii kwako, kuachilia taarifa hii kwako kwa madhumuni ya kukusaidia kukujenga. Mimi nimejifunza mambo haya chuo kikuu, lakini cha ajabu ni kwamba every time professor alipokuwa akimaliza kufundisha point mojawapo, Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha hiyo point imeandikwa wapi kwenye Bible. Kwa hiyo neno la Mungu ni chanzo cha maarifa. Mtu wa Mungu, hatuna sababu ya kufeli na kushindwa kumiliki na kutawala nchi na kustawi katika dunia hii maadam sisi ni wana wa agano. Hizi kanuni 12 nilizokupa ni kanuni za kimwili kabisa. Wale mliofanya economics na business mnajua ni vitu hivi hivi tumejifunza chuoni. Sema tu mimi nimetumia Biblia kukufundisha kanuni za kimwili kabisa zinazotakiwa kumsaidia mtoto wa Mungu kustawi duniani. God willing, Mungu akitujalia neema, nitakufundisha wakati mwingine kanuni za kiroho sasa zinazoziwezesha kanuni hizi za kimwili kufanya kazi. Narudia, hizi kanuni 12 ni za kimwili. Hata walioenda vyuoni wamefundishwa hizi kwenye biashara na kwenye uchumi. Sasa nitakufundisha wakati mwingine, God willing, mchungaji atakwambia, nitakufundisha kanuni za kiroho. Kuna kanuni zingine 12 za kiroho zinazosababisha kanuni za kimwili zinakubali kufanya kazi.
Ni kama foundation. Kwa hiyo hizi sio msingi, hizi ni kuta na paa. Sio siri, kila mtu anazijua, anaziona. Hata wasio Wakristo wanajua kuzifanya hizi na wanazifanya sana. Lakini kuna zisizojulikana zinaitwa siri za mafanikio. Hizi ni kanuni za mafanikio. Sasa kuna siri za mafanikio ambazo ni foundational. Msingi mara nyingi uliobeba nyumba, msingi huwa hauonekani, huwa umeenda chini, ni siri. Lakini kuta na paa sio siri, everyone could see. Ndio hizi hapa nimekupa. Basi Mungu akujalie neema kuzijua hizi na kuzifanya. Tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Na namna hiyo Mungu atakubariki, atakuzidisha, atakustawisha.
We are the children of God, the creator of everything.
Mungu alibariki neno lake. Amen. Amen. Amen.
We are the people of God, the Savior of all. We are the children of God, the creator of everything. We are the people of God, the Savior of all. We are the children of God, the creator of everything. We are the people of God, the Savior of all. Here we join together, oh yeah, to celebrate the goodness of God, to celebrate the unity in God. Everybody join.
Here we join together.
Oh yeah, we are one in God.
Here we join together.
I know when you join us, you will rejoice.
Here we join together.
You will feel His love in you.
Here we join together.
You will feel His presence around you. Oh yeah. Mm-hmm.
We are the children of God, the creator of everything.
Yes, we are. Remember, remember, our Redeemer, Alpha Omega, King of the Kings, King of the Kings, King of the Kings, King of the Kings.
We are the people of God, the Savior of all. We are the children of God, the creator of everything. King of the Kings. We are the people of God, King of the Kings, the Savior of all.
Yes, we know.
We are the children of God, the creator of everything.
Oh, yes, we are.
Remember, remember, we are the people of God, the
Yes, we know.